Swala la mazingira ni mtambuka na linagusa sekta zote za jamii, tena moja kwa moja. Kwa hiyo tukicheza, mabadiliko ya tabia nchi yatatutandika kiboko. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu kuunga mkono juhudi za kuhifadhi mazingira, na waomba sana tuepuke kukata miti ovyo na hasa mikoko. Tutunze vyanzo vya maji, tuache kuchafua mazingira na uchimbaji wa mchanga kwenye maeneo yasiyo rasmi. Sasa kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano, tunajitahidi kufanya jitihada mbalimbali kwa kushirikiana na wadau wetu ili kulinda na kuhifadhi mazingira yetu. Sasa tumepanda miti na tunaendelea kupanda miti, na nimewaomba ndugu zangu wa Zanzibar, Tanzania wote tuendelee kupanda miti. Kila taasisi, kila wizara ipande miti, na sio kwa faida yetu tu. Tumepewa Zanzibar nzuri, tumepewa Tanzania nzuri sana, lazima tuitunze ili vizazi vijavyo nao wafaidi Zanzibar nzuri ambayo sisi tumeirithi kwa wazazi wetu.
Watanzania wanafanya mzaha na mafunzo ya Profesa Janabi, lakini naomba sana nitumie uwepo wa kiongozi wangu mkuu wa nchi kuwahimiza kubadili mtindo wa maisha, ikiwemo kuzingatia ulaji wa vyakula unaofaa, kufanya mazoezi na kupunguza unywaji wa pombe kupita kiasi.
All of us should be very good students of Professor Janabi, and I'll be the first one to champion Janabiism. But furthermore, there is need to scale up promotion of health awareness by physicians, educators, policymakers, and the media. Since cardiovascular diseases affect all of us, I encourage everyone to adhere to proper lifestyles in terms of diet, exercising, regular health checkup, and so on. For a long time, cardiovascular diseases have not been given proper attention in Africa, compared to recent times where increased efforts to gather information on their epidemiology, clinical characterization, and outcomes are being made. Owing to the growing prevalence of heart failure in our region, research into determinants of cardiovascular diseases must go beyond the conventional risk factors and shed light on the role of local practices and cultural habits in determining the incidence of conditions that are particularly common in our continent.